Dokta, mimi nina mke wangu tumeachana, lakini bado nampenda. Nifanyaje mpaka nirudiane naye? Huyu anasema ana mke wake ambaye wameachana, hivyo afanye nini ili waweze kurudiana? Sasa iko hivi, endapo inatokea kwamba uliachana na mke wako, uliachana na mume wako, lazima kutakuwa kuna sababu ambayo iliyopelekea mpaka nyie mkaweza kuachana. Haiwezi kuwa tu ni hivi hivi. Sasa ni muhimu sana ukashughulikia kwanza hiyo sababu iliyowafanya nyie mkatengana, hiyo sababu iliyowafanya nyie mkaweza kuachana na kuweza kuongea naye. Lakini pia ni muhimu kuangalia nani aliyekuwa na makosa. Je, wewe ulikuwa na makosa ama ni yeye alikuwa na makosa? Kama ni wewe ulikuwa na makosa, unachotakiwa kufanya ni kuweza kuhakikisha kwamba unakwenda kuomba msamaha. Lakini omba msamaha kwa kumaanisha. Ninaposema katika kuomba msamaha kwa kumaanisha nini? Watu wengi wamezoea kuomba msamaha katika ile hali ya kawaida. Unatakiwa uombe msamaha kwa kiwango cha kwamba mke wako, mume wako aone kwamba kweli unajutia kosa ulilofanya, kweli unajutia maamuzi ambayo uliyofanya. Ni moja ya vitu ambavyo mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, mwanaume aliye kwenye ndoa, ni lazima uweze kuvizingatia kama unahitaji kurudisha mahusiano ambayo yaliwahi kuvunjika huko nyuma. Sasa mtazamaji ambaye unatazama katika channel hii, moja ya shida kubwa ambayo inayotokea katika mahusiano mengi, kwa nini ndoa nyingi leo hizi zinavunjika? Shida ni kwamba wote wawili hakuna mmoja ambaye anayetaka kujishusha. Endapo itakapotokea mmoja wapo akakubali kujishusha, mmoja wapo akakubali kuwa chini, maana yake hii ndoa haiwezi kufa. Hawa wanandoa hawawezi kutengana. Kwa kinachotokea katika ndoa nyingi za leo ni kwamba mwanaume anataka kuwa juu, mwanamke anataka kuwa juu. Hivi unategemea ni jambo gani au ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea katika hayo mahusiano? Kwa hiyo mtazamaji ambaye unanitazama katika channel hii, moja ya kitu ambacho kitakachokusaidia pia ni kujishusha wewe mwanamke, ni kujishusha wewe mwanamke kwa yule mtu ambaye anahitaji kuweza kurudisha mahusiano yaliyovunjika. Lakini pia kingine nimesisitiza, omba msamaha kwa kumaanisha. Tunaposema kujishusha, ikiwezekana hata kama wewe ni mwanaume, kapige magoti, ombe mke wangu, naomba unisamehe, nakiri makosa uliyofanya. Lakini pia baada ya kuomba msamaha, hakikisha sasa unatengeneza ukaribu, unatengeneza mahusiano ambayo yatamfanya mke wako, yatamfanya mume wako aone kweli huyu mwanaume kabadilika, aone kweli huyu mwanamke kabadilika. Moja ya kazi kubwa utakayokuwa unaifanya ni kuanza kurudisha imani ya huyu mtu. Kumbuka, imani ya huyu mtu kunawezekana ilipotea 100%, ndio maana mkatengana. Sasa katika hili unachotakiwa kufanya wewe ni kurudisha sasa imani ya huyu mtu iweze kutoka 0% ipande mpaka 80% mpaka 100%. Sio jambo rahisi. Maana yake ni unatakiwa kufanya vitu vidogo vidogo kila siku ambavyo vitamfanya mke wako arudishe imani na wewe, ambavyo vitamfanya mume wako arudishe imani na wewe. Na mwisho wa siku mrudi katika mahusiano yenu, mrudi katika ndoa yenu. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Samahani kidogo nina kikohozi. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndo mara yako ya kwanza unatazama video hii, tafadhali usiache kusubscribe katika channel hii. Nina mafundisho mengi ya mahusiano ambayo yatakwenda kukusaidia kuweza kuimarisha mahusiano yako, kuweza kuboresha ndoa yako. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa na wewe mahusiano yako yamekuwa ni mahusiano ambayo yanasuasua. Leo umeachwa na huyu, kesho umeachika hapa. Channel hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kukuimarisha katika mahusiano yako, kuweza kukusaidia na kuweza kutambua ni sehemu gani ambayo umefanya makosa. Nina video hapa zaidi ya video 200 ambazo zinaweza kwenda kukusaidia katika changamoto yoyote ambayo ulionayo katika mahusiano yako. Kama unahitaji kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Nipigie simu kwenye namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakia siku njema na